Yes, picha yetu inaanzia mtaani ambao tunamuona mwamba kuitwa Kizito bana. Anatoa injili kwa watu ili waweze kumrudia Mungu, waache madhambi yao ili waweze kuungana pamoja na Mungu. Alikuwa ni mtu wa watu sana kiasi cha kwamba alikuwa na ushawishi mkubwa ambao nanilii mpaka pasta wake akawa anachukia kwamba da, huyu anaweza akanipindua akachukua kanisa. Anarudi nyumbani kwake anakutana na bidada ambaye ni mchumba wake. Yes, lakini alikuwa apendani na mdada sana kutokana na mavazi aliyokuwa anavaa. Alikuwa anamwambia aweze kubadilika, lakini mdada alikuwa mgumu kwamba kwani mavazi ni nini bana, mbona kila mtu anaweza kavaa kama mimi tu ninapovaa. Mavazi sio mapenzi, kikubwa sisi tunapendana tunaweza tukaishi. Kizito akasema ukitaka nikupende lazima ubadili hayo mavazi. Yes, bidada akawa mbishi pale, akaleteana noma. Yes. Bidada akawa na force aingie ndani, kaingia ndani, lakini Kizito anasema mimi na wewe basi chukua mwamvuli alafu uondoke, na nje kulikuwa na mvua. Yes, bidada akachukua mwamvuli akaondoka. Sasa bana, siku nyingine katika kanisa mchungaji anasema tukishamaliza hapa lazima tuwe na kikao, maana kuna baadhi ya watu hapa inatakiwa waondoke waende wakahubiri neno sehemu nyingine. Yes. Siku nyingine tunamuona mwamba sasa anaelekea huko katika kijiji cha Mboko, ameagizwa ili akatoe neno bana. Ameenda kijiji cha Mboko huko ambako yani hamna makanisa, yeye ndo anaweza kuanzisha hilo kanisa bana. Kafika huko, lakini wakati anafika tu anaingia mtaani, anakutana na watu waliopinda nini, wanamvamia. Kizito alipofika katika kijiji cha Mboko tu anakutana na wamba wanamvamia, wanamwambia haya, shukeni kwenye gari yote. Kizito anashuka huko akiwa anatetemeka kwamba hapa sasa wanampola kila kitu, wanachukua kila kitu ambacho alikuwa nacho Kizito, wanampiga na kumpiga, wanamwachia Bible tu ili nanili aendelee na injili yake. Yes. Sasa hapo kijijini alikuwa hana sehemu nyingine ya kwenda, akazunguka huku na kule mpaka giza likaingia, akaingia akajikuta yuko baa. Sasa anawashangaa watu jinsi walivyovaa, anaona hiki ni kijiji, nitaweza kweli kutoa neno ili watu waweze kumrudia Mungu? Yes. Baada ya hapo akakutana na bidada wa kuitwa Bella bana. Yes. Bella anamwambia we ni umefuata nini hapa? Kizito anakuwa hataki kumjibu kwa sababu kutokana na mavazi aliyovaa Bella. Yes. Anakuwa kama amekausha. Bella anasema najua huna sehemu ya kwenda, ukitaka basi nikuhifadhi nyumbani kwangu, lakini Kizito anakuwa mgumu wa kumweleza kwamba ndiyo sina sehemu ya kuishi. Yes. Sasa giza lilipofika anasema twende nyumbani, sisi hapa tunafunga, kwa hiyo utabaki peke yako. Kizito anakuwa mgumu, yeye nitabaki hapa hapa peke yangu. Sasa wakati amebaki pale, kuna vurugu inatokea pale, anaona acha tu nimtafute Bella bana. Anamkimbilia Bella. Bella anafika naye nyumbani, wenzake wanamuuliza Bella, huyu nani? Sema huyu jamaa tutaishi naye hapa kwa hiyo siku mbili tatu. Yes. Kwa akaenda kumuonyesha chumba jamaa. Jamaa anafika chumbani, anaona hapa ndo atapumzika leo, kwa hiyo hana namna, kwa sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Yes, alivyorudi kule bidada wanaanza kumhoji sasa kwamba vipi sasa huyu atakaa mpaka lini? Anasema hana kwa kwenda, kwa hiyo tumstiri. Kwa siku nyingine mwamba anamwambia historia kwamba mimi nimeagizwa hapa nije nihubiri Injili, niweze kuwahubiria watu waweze kumrudia Mungu. Yes. Bidada anasema hivi, kwa watu waliopinda hapa kijijini unahisi unaweza? Mwamba anasema nitaweza. Yes. Siku nyingine kaingia mtaani chocho tu anakutana na wauni tena wanamvamia. Yes. Wanamleta mpaka kambini kwao, wanampola kila kitu. Yes. Sasa baada ya kumpola kila kitu, mwamba anarudi kwa Bella kwamba nimekutana na wauni wamenipola. Bella na mind sana kwamba ni wakina nani hao ambao wanakuchezea, twende nikanionyesha hao wauni. Twende. Wanaenda wanakutana na wauni wenyewe sasa. Wauni wenyewe bana, kumbe wapo chini ya boyfriend wa bidada wa kuitwa Bella. Boyfriend wake ni guest ambaye anamiliki ile kundi. Yes. Kwa wakawa hawana namna, wakarudisha vitu vyote ambavyo walimwibia, Kizito. Yes. Na Bella akawaonya akasema, sitaki matatizo na nyie, na siku nyingine mkirudia kuchukua vitu vya ujamaa nitadili na nyie. Yes, wamba wakamind sana, sema walikuwa hawana nanili. Siku nyingine tuna kumbe huyu bidada alikuwa na mahusiano na Tita. Yes, Tita ndo alikuwa boyfriend wake. Sasa Tita karudi kijijini hapa akakutana na wamba wanataka kumletea noma, wakujua ni bosi wao. Baada ya kujua hivyo akapiga magoti kwamba Yes, na kuomba msamaha. Sasa upande wa pili tunamuona Bella na mkanda mtaalamu wetu wa kuitwa Kizito bana, anamwambia siku nyingine usitembee peke yako. Siku nyingine wanazidi kuzoeana Bella na Kizito, wanapiga story, wanabadilishana mawazo hivi na vile. Yes. Lakini ghafla Kizito anamwambia hapa kijijini nimekuja kueneza Injili na hisi nitaweza, lakini Bidada anasema usijali, watu wataendelea kukuelewa taratibu taratibu tu. Yes. Sasa siku nyingine wapo na nili bidada anazidi kumzoea Kizito hivi na vile. Yes. Ghafla mwamba anakuja kijijini sasa, anakutana na kundi lake bila kujua kwamba ni bosi wao, wanataka wamletee noma. Yes. Anaamua kutoa max sasa kwamba aya, mnataka kuniletea noma, basi natoa max hapa. Baada ya kutoa max, vijana wanapiga magoti kwamba tusamee bosi wetu, hatukujua kuwa ni wewe, haturudii tena. Yes, mwamba kawasamee pale, wakakumbushana mambo mawili matatu, wakamua nanili, akaamua mwamba ingie mtaani sasa. Yes, anaingia mtaani huku na kule kumsaka bidada wake, mchumba wake, kamisi muda mrefu sana hawajaonana. Yes, anataka kutane naye. Yes, anakutana na bidada, bidada anamtoa max kwamba huyu nani aliyekuja kwangu, anamtoa miwani. Ile kumtoa miwani anajua ni anakumbuka ni Kizito, kumbe bana. Da, anashtuka kwamba yes. Siku nyingine wapo nje, mwamba yupo ndani, anaona Kizito yupo na Bella bana, wanacheza cheza pale, mwamba na mind kwamba huyu jamaa ananichukulia demu wangu. Yes. Kumbe lakini alikuwa na long sana, kwa sababu wenyewe ni marafiki tu. Akamuita, he, wewe na Kizito mpoje? Bella anamwambia Kizito ni mchungaji, amekuja hapa kwa ajili ya kueneza Injili. Mwamba anasema haiwezekani muwe karibu tu hivyo, na kwa nini umemleta hapa nyumbani? Anasema nanilii bana, nimemleta kwa sababu alikuwa hana sehemu ya kwenda. Mwamba anaamua kwenda kwa mtabiri, ana mzee mmoja hapa mtaani kuna mtabiri bana, kaenda pale, anaenda kutabiriwa, lakini kitu anachoambiwa hataki kuafiki kwamba ni kweli ambacho anaambiwa na huyu mzee. Yes, anaamua kuondoka. Kwamba wanamwambia alafu mapolisi wamekuja na kutafuta kijiji kizima hapo. Mwamba anakuja kwa Bella, anajua kabisa Bella na Kizito amemchoma. Yes, anamkuta bidada mwingine tu, anamwambia Bella na Kizito wako wapi? Bidada kwa uoga anaamua kutaja wapo sehemu gani. Yes, wanaenda kule nyumbani kwa kina Bella bana, yuko na mama yake, wanaanza kumwadhibu Kizito. Yes, wanapiga Kizito, wanampiga, lakini ghafla mama anamwambia mwache huyu ni mchungaji tu, hamna chochote ambacho anaweza kukufanyia. Yes, anatoa shoka, mwamba anataka mkate Kizito na nili na shoka. Yes, ghafla polisi wanavamia. Baada ya hapo polisi walivyovamia, kumbe dada mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake akajifanya na nili naye ni kahaba anajiuza. Yes, kumbe naye alikuwa ni polisi, kwa akawaleta mapolisi. Bella anaanza kumuuliza ndugu yangu wewe, nimeishi na wewe miaka yote au kuniambia kama wewe ni polisi? Anasema yes, kwa sababu nilikuwa katika upelelezi nisingeweza kukwambia hivyo. Yes. Kwa Bella anaamua kurudi ndani sasa
Kwa mtaalamu wetu Kizito, lakini anaona hali ya Kizito ni mbaya zaidi. Yes, jamaa kaumia mpaka kazlai pale, anaamua kumpeleka hospitali. Yes, baada ya siku chache Kizito anakuwa tayari amesharecover kwenye hali yake, anaanza kutoa neno kutokana na kwamba swala la uhalifu limekuwa limepotea hapa kijijini. Yes, anapata na waumini wanamsikiliza kwa makini kabisa, anazidi kueneza injili aliyoagizwa. Yes. Siku nyingine watu wanazidi kumrudia Mungu, jamaa anavuta sigara, sigara haina maana, bora tu nimrudie Mungu. Anaamua kuivunja vunja sigara yake na kuendelea na maisha zingine. Siku nyingine Kizito anazidi kutoa neno kwa watu wanamsikiliza. Yes, hivi na vile, anahubiria inatakiwa tumpende Mungu. Yes. Siku ya kuondoka Kizito ikafika na bidada Bella kashaanza kumpenda Kizito. Sasa anamwambia naenda ila lazima nitarudi tu kwa sababu yako. Yes. Anaamua kumkiss kwenye paji la uso Kizito, anaamua kuondoka. Yes. Lakini bidada anakuwa mgumu kumruhusu Kizito aondoke hapa kijijini kwa sababu ashaanza kumwelewa, lakini hana namna, inatakiwa amruhusu tu aweze kuondoka hapa kijijini. Yes, mwamba anaamua kukamata njia huku akiondoka, lakini anamwambia lazima tu nitarudi Bella, siwezi nikakuacha hapa kijijini, lazima nitarudi kwa sababu yako. Yes, mwamba anapanda kwenye gari anaondoka. Yes. Bella anamuaga huku anatamani mpaka kulia, yani kwamba da, mwamba huyu ndo anaondoka. Yes, usisahau kusubscribe na kucomment katika my YouTube channel.